Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Nani ambaye huwa anahusika kwa masuala ya mavazi?
Mimi mwenyewe huwa napenda kujidesign mimi mwenyewe.
Au sio? Hongera sana, tumekuona kwenye Amaret, lakini pia hizi pads ambazo umetangazwa kama ambassador. Mimi nataka kujua ni kitu gani ambacho ulichokiona kwa Fahyma.
Naweza narudi upande wa kusema kwamba wao wenyewe ili swali wangelijibu vizuri zaidi, lakini kwa mimi nahisi kuna vitu ambavyo mimi ninavyo wameviona na wamevipenda. That's why wakahisi naweza kuwa kwenye hizi products.
Tutajie hata viwili basi.
Siwezi kutaja sifa zangu mimi mwenyewe.
Una ukaribu sana wewe pamoja na Florin Light.
Hai, hayo maswali leo yamekuwa mengi sana. Oh, why? Nashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa kwa sababu ndo maswali ambayo sisi tulionayo na tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu, na hii mimi nafikiri ndo nafasi nzuri ambayo tunaweza tukaongea.
Aya, okay, let's say officially ni she was my friend, even now she's my friend, lakini sasa yeye yuko busy na maisha yake na mimi niko busy na maisha yangu. Tunakutana ikitokea sehemu inabidi tukutane, tukae, tutakutana. Sehemu ambayo inabidi tusikutane, tukae, hatuwezi kukutana. So hatuwezi kukutana tu kama ilivyokuwa tunakutana zamani. Nowadays yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu, as you can see. Na kama unavyoona pia maisha yake yeye anaendelea kama kawaida. Hii haimaanishi kwamba eti mimi na yeye she's no longer my friend. Yeah, hivyo.
Imeonekana macelebrity wengi wa kike Bongo ambapo wanapokuwa wanatambulisha bidhaa zao imekuwa wanasubiri ule wakati ambao wao wanazungumzwa sana. Na haya mambo pia tumeyaona hata kwa mastaa waliopita, sio tu wasanii, hata pia wanaofanya models, lakini pia hata wanaofanya movie. Mimi sijajua hii ni kwa nini huwa iko hivi. Ni mnasubiri muone ile time ambayo mnazungumziwa ndo muweze kuonyesha vitu vyenu ili kusudi viweze kufanya vizuri kwenye masoko?
No, sidhani kama eti kutrendi kwako wewe kunaweza kukafanya mteja akanunua pad yako, au kutrendi kwako wewe kunaweza kufanya mteja akanunua diaper yako. Hii ni issue ambayo ilikuwa imepangwa tangia muda mrefu kwamba siku ya Alhamis leo tutakuwa na utambulisho wa product zetu na tutaita waandishi wa habari kwa ajili ya kufanya uzinduzi rasmi. Lakini pia mambo mengine, kila kitu Mungu hupanga, yanatokea vinaingiliana katikati. Yeah, ndio maana inakuwa hivyo. Kwa mimi kwanza siamini katika mambo ya kiki, and as you know me, sio mtu wa hivyo. I think unanijua vizuri na kama unanifuatilia mimi sio mtu wa hivyo. I'm living my life.
Unajua hii inanikumbusha kipindi cha nyuma, nafikiri ni mwaka jana, kipindi ambapo yes, Rayvanny alivyokuwa anatoa nyimbo ambayo wewe ndio ulikuwa video vixen, ilionekana kuna matatizo baada ya Rayvanny kwenda zake Marekani, alionekana na mdada mmoja hivi wa kizungu, na kuna vitu viliongelewa pale, ikasemekana kwamba wewe umeachwa, na wewe pia ulitoa baadhi ya vijipovu kwenye Instagram, na ghafla tukaja tukaona video ya kwako wewe na Rayvanny, wewe ukiwa ni video vixen.
Mwaka juzi.
Sasa hii inajaribu kuirelate na hiki kitu ambacho kinaendelea.
Si na
Inawezekana mlikuwa mmeandaa hiki kitu ili kusudi wewe uweze kutambulisha vitu vyako ambavyo unavifanya na sasa hivi tunaviona.
unge siwezi sana kuingia deep kwenye hiyo, lakini sijawahi kukaa chini nikafanya kiki yoyote na mtu yoyote. Na I'm living my life, narudia tena. Hicho kipindi unasema it was true, ndio ilikuwa na tatizo na video tulikuwa tushashoot na tulikuwa itoke, kama ninavyokuambia mambo yanakuwa yanaingiliana, umeelewa? Mambo yakaingiliana kama ilivyokuwa and yeah, ikawa vile. And now hii issue tulipanga tangia wiki iliyopita, mambo yameingiliana, siwezi kusema na stress zangu au na nini niache kufanya kazi ya watu ambayo nimesha sign mkataba, ambayo nimeshapokea pesa kwa ajili ya hizi issue ambazo zinaendelea.
Okay.
Yeah.
Unajua utatulaumu bure kwa sababu kwa nini tunauliza hivi vitu? Kwa sababu vinatokea na hatuna haja ya sisi kuvinyamazia kimya, kwa sababu sisi tunahitaji kujua.
Yes, nawaelewa sana.
Baada ya vile vitu kutokea, of course tulikuwa hatuna kithibitisho ambacho tunaweza tukasema kweli Fahyma ameachana na Rayvanny, mpaka pale Rayvanny alivyopost ile chats inaonekana kabisa ni wewe ulikuwa una chat naye, unamwambia kwamba amsahau kabisa hata yule mtoto ambaye umezaa naye. Na Rayvanny tukaona kwamba anasema wewe unapenda sana maisha ya gharama na amesha kuonya zaidi ya mara kadhaa, lakini wewe husikii. Unaonekana ni mtu fulani hivi ambaye unapenda kufanya vitu kwa watu ambao unawaona na wewe unatamani kuwa kama vile, ila Rayvanny amekubana sana hapo inaonekana.
Si kweli, mi sijaona hiyo post. Alafu yeah,
Nikuonyeshe hiyo post labda
muda unaenda unionyeshe sijui isome, lakini mimi siwezi kuzungumzia hivyo vitu kwa sasa, but what I can say, anisamehe kwa labda vile nilivyomwandikia. It was yani siwezi kuzungumzia.
kama una hasira hivi.
Yes, it was a panicking. Lakini kwa leo siwezi kuingia deep sana na hivyo vitu, but hiyo kauli yangu najua ilimkela sana and I'm really sorry for that.
Anyways, mimi nataka kujazia hapo hapo kama ilikukera, kuna kitu gani cha mno ambacho kimetokea hapo mpaka ikakukera hiyo situation ukaamua kuandika vitu kama hivyo?
Hiyo sasa ninarudi tena pale pale kwamba siko tayari kuvizungumzia hivyo vitu kwa siku hii ya leo. When the time is coming, nitazungumza kila kitu. Yeah.
Na hii issue imetokea sasa hivi ina zaidi ya wiki 2, wiki 3, sio eh? Ambayo inasemekana wewe una ugomvi na Rayvanny, right?
Ndio.
Nikiangalia post kwenye page yako ya Instagram inaonyesha kuna video siku 4 before umepost ukiwa nyumbani kabisa pale pale kwa Rayvanny, lakini inaonekana kuna mtu alikuwa anakushoot pia. Sijajua kama huyu ni dada wa kazi ama ni mtu ambaye mpo naye pale anakusaidia, ila inawezekana pia anaweza kuwa ni Rayvanny kwa sababu yeye pale pia ni kwake ambaye alikuwa anakushoot. Lakini pia hapo hapo post ya mwisho kabisa ya juzi ambayo inaonyesha video clip ulikuwa unaimba kabisa nyimbo ya Rayvanny. Sasa hii inatudhihirishia kabisa kwamba nyinyi watu mpo kwenye kitu fulani mnakitengeneza, hapo after that kila mtu anaweza akaja kuongelea mambo yake.
Ngoja nikwambie kitu. Kugombana kupo, kupatana kupo. Umenielewa?
Kwa hiyo tutegemee kupatana kwenu.
Usipende kuishi watu wagombane. Kama mimi sijasema tutegemee kupatana kwetu, lakini mimi nasema hivi vitu kwa sasa hivi siko tayari kuvizungumzia, lakini azikitokea imeonekana tuko pamoja, basi ni vitu vya kawaida sana yani.
Mimi sijataka mgombane.
Kwa sababu hata wewe una yani, naomba usiniingize sana huko.
Sitaki kukuingiza kwa sababu ngoja kwanza Faima.
I'm tired. Nimechoka.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambaye ulikuwa unahudhuria sana kwenye sherehe za Wasafi.
Naomba nikujibu hiyo direct. I was very busy na hizi products kuziandaa. As you can see, leo ni Alhamis.
Ngoja kwanza basi Faima.
Sikiliza, juzi ilikuwa ni Jumanne, right? Jamani, ilikuwa Jumanne. Leo ni Alhamis. Nilikuwa na only 2 days, Jumatano na leo Alhamis. So I was very busy ile Jumanne na Jumatano nilikuwa nafanya shoots kwenye za kukaa kwenye billboards barabarani, lakini pia nilikuwa nafanya shoots kama leo vile umeona, kwa nilikuwa sina time kabisa.
Okay. Hivi ili swali nataka nikuulize wewe kwa sababu wewe ndo mama wa mtoto. Ni nani ambaye wanambadilisha style Jaydan?
Mimi mwenyewe.
Sasa Rayvanny alibadilisha style kwenye siku ya nanili, siku ya 40 ya ngoja kwanza, ngoja.
Mimi naomba ni correct kitu please jamani.
Hapa inaonekana kwamba huwa unamwangalia Rayvanny akiweka style, mtoto naye unamtupia. Yaani hapa mimi najaribu kukusanya zile dots, inaonekana kabisa yani nyinyi watu bado mpo pamoja.
Sasa sikiza nikwambie, listen nikwambie, ile style mwanangu nimeifanya tangia mwezi wa 10 tarehe 10 nani, naomba simu yangu ni prove wrong.
So kweli. Hebu ngoja tuone to prove wrong, kwa sababu mimi nimeiona ile style amepostiwa mtoto juzi tu jamani na Rayvanny, nimemuona siku hiyo hiyo.
Ngoja ni ku prove wrong sasa hapa.
Ngoja tuitafute hapo tuione.
Unaona? Unaona? Hii hapa.
Hiyo hapo,
Lini?
hebu tunaomba uwaonyeshe hapo kidogo.
Ni tarehe 17 Novemba, as you can see. Yeah.
Tarehe 17
Novemba.
baba yake naye akaja kuweka hiyo style.
Sasa hapo siwezi kuzungumzia masuala ya familia yangu kwa siku ya leo.
Rayvanny huwa ni nani ambaye huwa anamdesign kwenye masuala ya kuvaa pamoja na style yake ya kichwani?
Leo si Rayvanny, leo ni siku yangu mimi na product zangu. I'm really sorry for that.
Anyways, tumalizie, hebu ongea na mashabiki zako sasa hivi.
Naomba mnisupport sana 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 kwa hiki ambacho nimekuja nacho. I'm sure mtanisupport. Asanteni sana.
Mimi nashukuru kwa time yako.
Haya, sawa.
Hii hapa ni Double N TV leo.